Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe, litukuzwe, lishangiliwe. Ni jina lenye nguvu na uweza na mamlaka yote mbinguni, duniani. Ninakushukuru sana mpendwa msikilizaji kwa kukubali kutumia dakika zako hizi chache kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kupitia kipindi hiki unachokipenda sana, na sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi cha Bado Liko Tumaini kinakujia moja kwa moja kupitia Nizam International Media, Marekani ya Kaskazini, na kinakujia moja kwa moja hapo kwenye skrini yako ulipo. Ni kipindi ambacho kina lengo la kukutia moyo, kukwambia usikate tamaa, endelea mbele tu, usiseme haiwezekani tena, kwa sababu tuna Mungu wa yasiyowezekana. Kwa hiyo bado liko tumaini, songa mbele, endelea mbele, ondoa woga, ondoa mashaka, songa mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Na kabla hatujaendelea na kipindi hiki, hebu tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee sana uliotupa ya kukaa miguuni pako kusikiliza ujumbe wa neno lako. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na kwa njia ya Roho Mtakatifu, nena na msikilizaji wangu huyu kwa jina la Yesu, gusa mwili wake. Kwa jina la Yesu, gusa nafsi yake. Kwa jina la Yesu, gusa moyo wake. Kwa jina la Yesu, zungumza naye. Na mwisho wa kipindi hiki, sifa na heshima na utukufu tutakuletea wewe na wewe peke yako katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Mambo machache ninakukumbusha kila tunapoanza kipindi hiki, mambo manne. La kwanza, wewe ni wa thamani, sio ovyo, hapana, wewe ni wa thamani. Jambo la pili, wewe ni mheshimiwa. Kama unamtumikia Yesu mahali pale ulipo, Baba Mungu anakuheshimu. Jambo la tatu, wewe unapendwa na anayekupenda zaidi ni Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, aliyekubali kutoa nafsi yake, aliyekubali kufa pale msalabani kwa ajili yako, ili kwa kupigwa kwake wewe usipigwe tena, kwa kufa kwake uwe na uzima wa milele. Alibeba huzuni zetu na masikitiko yetu, akagongomelea pale msalabani ili uwe na amani, naam, uwe nayo tele. Jambo la nne la mwisho, wewe ni mteule. Mungu amekuteua kwa kusudi maalum. Hukuja duniani kwa bahati mbaya au bahati nzuri, umekuja kwa mpango wa Mungu ili uishi kusudi na mpango wa Mungu. Kwa hiyo tafuta mpango wa Mungu, ujue mpango wa Mungu, nia ya Mungu, ishi kwao katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu leo ametupa ujumbe mzuri sana kama unavyoona katika skrini yako. Maneno haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, anasema tazama niko pamoja nanyi. Haya maneno yameandikwa katika Injili ya Mathayo mlango wa 28, na nataka tuende hapo moja kwa moja. Tutasoma mistari kadha wa kadha. Ukiwa na nafasi ya kuandika, andika, itakusaidia na itamsaidia na mtu mwingine. Lakini kama ninavyosema kila wakati, ukipata kipindi hiki kwenye mtandao wowote, iwe Facebook, iwe WhatsApp, iwe Telegram, mtandao wote unaopata, usiwe mchoyo, watumie na watu wengine. Tumia marafiki zako, sikiliza nyumbani, sikiliza kazini, mahali popote, wakaribishe katika jina la Yesu. Mathayo mlango wa 28 mstari wa mwisho wa kitabu hiki ni mstari wa 20. Sehemu ya mwisho Yesu Kristo anasema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Napenda maneno haya, niko pamoja nanyi, lakini anafafanua huo pamoja na sisi ni muda gani? Ni kila Jumamosi, ni kila Ijumaa, ni kila Christmas, ni kila Pasaka? Ni wakati gani anataka kuwa pamoja na sisi? Anasema nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Maana yake kama kuna siku 7 kwa wiki, Yesu Kristo anataka kuwa na sisi siku 7 kwa wiki. Kama kuna masaa 24 kwa siku, anataka kuwa pamoja nasi masaa 24 kwa siku, ili aweze kuwa nasi kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, kwa mwaka mzima. Hakuna siku ambayo Bwana Yesu hataki kuwa pamoja nasi. Na anasema hili jambo litaendelea mpaka utimilifu wa nyakati au utimilifu wa dahari. Manake sio jambo linaloisha kesho, sio jambo linaloisha mwaka huu, sio jambo linaloisha wakati wa ujana.
au linaisha wakati wa uzee. Neno hili linasema yuko pamoja nasi siku zote. Haleluya! Unajua, nataka pale mwishoni tuangalie kama una uhakika kwamba huyu Bwana yuko pamoja nawe siku zote, kwa maana kuna mahali pengine watu wanajisahau, wanafikiri hapana, hayuko pamoja nasi siku zote, labda kuna siku chache ambazo anakosekana. Nataka nikwambie, hili ni swali nataka ujiulize. Kama Bwana ana uhakika, nisikilize, kama Bwana ana uhakika ya kwamba yuko pamoja na wewe siku zote, kwenye milima na mabonde, wakati wa afya na wakati wa magonjwa, wakati wa utajiri na wakati wa umaskini, wakati wa mvua na wakati wa jua, wakati wa ujana na wakati wa uzee, wakati wa utoto na nyakati zote, anasema niko pamoja. Ana uhakika 100% kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Swali la kujiuliza, je, wewe una uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe siku zote? Mungu ana uhakika kwamba yuko na wewe, lakini wewe je, una uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe siku zote? Ukiweza kujibu hili swali litakusaidia wakati tunaendelea na kipindi hiki. Una uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nawe wakati wa magonjwa, wakati wa kuishiwa, wakati wa kuibiwa, wakati wa kuchelewa kuolewa au kuoa, wakati wa kukosa kazi, wakati wa watu wamekugeuka wanakusema maneno mabaya. Je, una uhakika hata kipindi hicho yuko pamoja nawe? Au nafikiri anakuwa pamoja nawe wakati unapofanikiwa, wakati wa utajiri tu, wakati wa kufaulu tu, wakati wa kujibiwa maombi yako tu? Lakini kuna vipindi Mungu anakutoroka, Mungu anakukwepa, Mungu anajificha, halafu unabaki pamoja, unabaki peke yako tu. Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza siku ya leo. Na katika Biblia kuna watu ambao walijisahau, na usipojua hii mifano hutaelewa ninachotaka kukwambia. Kuna watu waliojisahau wakafikiri kwamba Mungu amejificha, Mungu haonekani, Mungu amelala mahali fulani. Kwa hiyo sasa wanapambana wenyewe katika mambo magumu yanayowakuta. Nitakupa mifano mitatu hivi itakusaidia. Mfano wa kwanza ni Lutu. Lutu, wakati ambapo wageni wameingia katika nyumba yake, wale wanaume wameingia kwenye nyumba yake, halafu ghafla wale watu wa Sodoma waliokuwa na roho ya ulawiti, roho chafu iliyokuwa imewaingia watu wa Sodoma, ambayo inatawala dunia sasa, inateka watu wengi wa dunia, kwamba wanaume na wanaume wanataka kuoana, wanawake kwa wanawake wanataka kuoana. Sasa hivi wanadamu na wanyama wanataka kuoana. Roho chafu ambayo iliwaingia wanaume wote wa Sodoma. Biblia inasema wanaume wote, vijana kwa wazee, wakaenda kwenye nyumba ya Lutu, wanataka kuwalawiti wanaume walioingia katika nyumba yake. Lutu akafikiri yuko peke yake. Kitabu cha Mwanzo 19, akatoka nje anataka kuwahonga hawa wanaume wazee kwa vijana, akawaambia, mimi nina binti wawili mabikira, tafadhali msiwafanyie hawa wanaume wawili kwenye nyumba yangu mambo mabaya, nitawatoa mabinti zangu muwafanyie mnavyotaka. Unaweza kuumia. Lutu, akili zako ziko sawasawa ya kwamba wanaume wote wa Sodoma, vijana na wazee, wawaingie watoto wako, wawaingie kwa njia ya kawaida na wawaingie kwa njia isiyo ya kawaida, kwa sababu ndio iliyowaleta mahali hapo. Mabinti hawa si watakufa, mabinti hawa si wataangamia. Lakini Lutu hana njia, amekwama, anaona Mungu ameniacha, Mungu amelala, Mungu amenitupa, nimebaki peke yangu, sina njia ya kufanya. Wageni wako kwenye nyumba yangu, sitaki wageni wafanyiwe mambo mabaya, nitatoa hawa mabinti zangu wafanyiwe mambo yote ya ukatili. Ulishawahi kufika mahali kama hapo ambapo unaangalia mbele unaona giza, unaangalia nyuma unaona giza, unaangalia pembeni na pembeni, huo ni msaada? Lutu alifika hapo. Soma hiyo habari utaona jinsi ilivyoisha. Lakini kuna mtu mwingine ambaye tunasema baba wa imani, Ibrahimu, aliahidiwa na Mungu kwamba atapata uzao kwa mkewe Sara. Wakatembea na hiyo ahadi ya Mungu, nafikiri kwa miaka 14 hakuna kinachotokea. Ibrahimu anajaribu kwa njia zote, anaona hakuna mtoto anayetokea.
Mwishoni Sara anakuja kwake na maneno yangu haya hayakuandikwa kwenye Biblia, kama kumwambia Ibrahimu, naona Mungu hatutendei haki, Mungu amejificha, Mungu amenyamaza, Mungu hatimizi ahadi yake, hayuko. Miaka yote 14 hatumuoni, yuko wapi? Kwa hiyo tutafute njia mbadala. Sasa Ibrahim, nakuomba umwingie mjakazi wangu. Na akamtengeneza yule mjakazi, akamwandaa. Ibrahimu akaenda kumwingia, na mnajua mambo yaliyotokea. Mwanzo mlango wa 16 utakusaidia kufahamu hayo mambo. Kuna wakati Mungu ananyamaza, kuna wakati Mungu haonekani, unapapasa umuoni, unamtafuta umuoni, kama jinsi Ayubu alivyosema katika kitabu cha Ayubu 23, anasema ninamtafuta simuoni, na kwenda kushoto simuoni, kulia simuoni, na kwenda mbele simuoni, nyuma simuoni, ninakwenda pale anapofanya kazi na miujiza inatokea, lakini mimi hanitendei jambo lolote. Anasema ninamtafuta simuoni. Kuna wakati unafika mahali unamtafuta Mungu, unafikiri hayuko, amekuacha. Mfano mwingine wa tatu, sijui wa nne sasa, huu ni lile jeshi la Sauli ambalo alikuwepo mfalme Sauli na kina Eliabu, wamekwenda kupigana vita kwa niaba ya taifa la Israeli. Makomando hawa wa vita, makomando wa Bwana ambao wanajua Bwana yuko pamoja nao. Walipokwenda wakakutana na Goliati, ghafla imani yao ikatindikiwa, imani yao ikaisha. Goliati akawatukana. Kwa kifupi, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, siku 40, kila wanapokwenda wanatukanwa, wanajificha, wanatukanwa, wanajificha, wanatukanwa, wanajificha. Wanajua Mungu wetu hayuko, Mungu wetu hawezi, Mungu wetu haonekani. Wakajificha siku 40 mpaka kijana Daudi alipokuja. Nachotaka kukwambia, Mungu ana uhakika kwamba yuko pamoja na wewe. Je, wewe una uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nawe au unapambana mwenyewe? Kwenye shida yako unapambana mwenyewe, kwenye dhiki yako unapambana mwenyewe, unatumia nguvu zako, unatumia akili yako, unatumia ujanja wako, unatumia experience yako, na umesahau kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Nataka nikwambie, kama umefika mahali umekata tamaa, unafikiri Mungu hayuko pamoja nawe, Mungu amejificha, hicho unachokifanya kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa mbinu zako, kwa ujanja wako, kwa mazoea yako, kitakwama tu, kitafika mwisho. Tena ukicheza cheza kitakuaibisha, kitakuangusha, kitakuletea magonjwa na dhiki na shida. Ndio, ondoka huko. Mungu ana uhakika kwamba yuko pamoja nawe, na wewe ni lazima uwe na uhakika leo sasa hivi ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Sema amen kubwa. Haleluya. Na hapa nataka niangalie watu wachache tu ambao walikuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nao. Kama nilivyosema, natoa mifano michache itakusaidia. Mfano wa kwanza ni Musa. Musa anaongoza jeshi, anaongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Kutoka mlango wa 12, 13 mpaka 14 unatueleza habari ya furaha ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Wanashangilia, wanarukaruka, halafu ghafla wanakutana na bahari ya Shamu mbele yao. Shida moja imetokea, hawajui kuogelea. Kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna watoto, kuna mizigo, kuna mambo mengi yanaandamana pamoja nao. Ghafla wanaona bahari, wakiwa na tafakari, tutavukaje hii bahari? Hatujui kuogelea. Nyuma wanaona kikosi cha Wamisri kinakuja. Maana yake sio kikosi kinachochekacheka, ni kikosi chenye hasira kisichotaka waende katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna kifo mbele yao na kuna kifo nyuma yao. Wanamtazama Musa, wanamwambia Musa, imekuwaje? Umetuleta mahali hapa ili tufe jangwani? Mbona kule Misri kulikuwa na makaburi? Nataka nikwambie, ukikata tamaa na kutumia nguvu zako, uwezo wako, akili yako, kuna wakati utafika ukaangalia kushoto na kulia, mbele na nyuma, na ukaangalia vinavyokuzunguka, ukaona makaburi tu, ukaona dhiki tu, shida tu, ukaona talaka tu, ukaona kujiua tu, ukaona kutoroka tu, ukaona kuhama tu. Vitu vinavyokukatisha tamaa vinakuletea maamuzi yasiyotoka kwa Mungu. Hawa wanasema, Musa, kwa nini umetuleta hapa?
Musa ambaye anajua nguvu za Mungu, anajua uwepo wa Mungu, anajua ahadi ya Mungu kwamba niko pamoja nanyi Musa mpaka mfike kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Ana uhakika na Mungu wake, anajua nguvu zake, anajua uwezo wake, anajua mamlaka yake, ndiyo anajua utendaji wake. Anawaambia katika Kutoka 14, msiogope. Jambo la kwanza, usiogope. Anaambia simameni tu, be still, simameni tu, nanyi mtauona wokovu wa Bwana atakaowatendea leo. Haleluya! Na hao wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, kazi yenu ni kunyamaza kimya. Ndipo tunapoona kwa kifupi bahari inafunguka, inakuwa highway, super highway. Wanapita katikati ya barabara ambayo Mungu ameitengeneza kwa kugawa maji kushoto na kulia, halafu wanapita katikati yake. Mlango wa 15 wa kitabu cha Kutoka tunaona wanaimba wimbo mkuu kwa sababu wameuona wokovu wa Bwana. Musa alikuwa na uhakika, bahari inuke, mauti yaonekane kwenye maji, ndiyo jeshi la Misri lije. Ninajua yuko Bwana anayetengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Na leo nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, yuko Mungu anayetengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Hahitaji degree yako, hahitaji elimu yako, hahitaji experience yako, hahitaji cheo chako. Hapana, yuko Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia. Na nataka nikwambie hicho unachokiona kimeinuka leo, kimesimama kama mlima, Bwana atakishusha. Hicho unachokiona kimekuwa kama bonde usiloweza kuvuka, Bwana atalijaza nao watapita salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo, cheka milima yako, ndiyo, cheka mabonde yako, ndiyo, cheka miiba iliyowekwa mbele zako, kwa sababu yuko Bwana atakayetengeneza njia katikati mahali ambapo hakuna njia. Hilo ndilo jina lake. Bwana ni Bwana wa vita, hilo ndilo jina lake. Tunasoma habari nyingine, mfano mwingine wa Daudi. Kama nilivyosema, Sauli na akina Eliabu kaka zake Daudi wametukanwa siku 40, usiku na mchana, usiku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, wametukanwa tu. Wametukanwa na Mungu wao, wametukanwa na hiyo mamlaka ya Mungu wao, wametukanwa na nguvu zao, hawathubutu kuinuka. Goliathi amekuwa mrefu kwao, amekuwa na kifua kipana kwao, amekuwa na silaha kuliko za kwao. Wamemwogopa mchana, wamemwogopa asubuhi, wamemwogopa jioni. Kisha anakuja huyu kijana anayemjua Mungu kwamba Mungu yuko pamoja naye siku zote. Na wewe nataka nikwambie, haijalishi aliyesimama mbele yako ni adui mkubwa kiasi gani, anatisha kiasi gani, ana mikogo kiasi gani ya kukuonyesha wewe ni ovyo, takataka, huwezi, utakwama tu, utafeli tu, utashindwa tu, utaaibika tu. Nataka nikwambie hapana, yuko Mungu mwenye nguvu. Daudi anamwambia yule Goliati, wewe unanijia mimi kwa panga na fumo na mkuki. Nisikilize, Daudi anamjua Mungu ambaye yuko pamoja naye asubuhi, yuko pamoja naye mchana, yuko pamoja naye jioni, yuko pamoja naye usiku. Anasema huyo Mungu nilikuwa naye alipokuja dubu, huyo Mungu nilikuwa naye alipokuja simba, na leo amekuja huyu mwanaume asiyetahiriwa, asiyemjua Mungu mwenye nguvu na uwezo. Anamwambia Goliati, unanijia kwa panga na fumo na mkuki, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, majeshi ya Israeli unayetukana. Na hapa ninakupa ratiba fupi tu ya pambano letu. Nitakupiga, Bwana atakuua, nitakukata kichwa na maiti yako italiwa na ndege na wanyama wa msituni. Hiyo ndio ratiba fupi ya pambano letu, na sio kwamba ninakuja kwa jina langu, ninakuja kwa jina la huyu aliyeniambia yuko pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Piga kelele, sema amen kubwa. Unaye Bwana mwenye jina lenye nguvu, unaye Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye mamlaka, Bwana atendaye maajabu, Bwana atendaye miujiza. Ndio, huyo ndio Bwana wako. Anasema niko pamoja nawe siku zote hata utimilifu wa dahari. Huyo Bwana akifunga hakuna wa kufungua. Huyo Bwana akifungua hakuna wa kufunga. Huyo Bwana akinena hakuna wa kutangua.
Haleluya, haleluya, sema amen kubwa. Mfano mwingine kwenye Agano Jipya, muda wetu sio rafiki sana, ni yule mama anaitwa Mariamu, mama yake Yesu. Na unataka kujua katika Yohana mlango wa 2, Yesu alipomwambia mama, nina nini nawe? Hili neno limetumika zaidi kwa Kiswahili, lakini kwa maneno mengine hakumuita hata mama, alimuita mwanamke. Kwa maana wakati huu sasa Yesu anafanya biashara ya baba yake, anafanya kazi ya baba yake aliyomtuma. Sio kwamba anakaa tena kule nyumbani kuitwa mtoto, mwanangu leta kikombe, osha vikombe. Hapana, sasa yuko kwenye business ya baba yake. Anamwambia mwanamke, nina nini nawe? Kwa sababu mwanamke huyu alijua Yesu ana nguvu zote, ana uwezo wote, ana mamlaka yote, atatenda kitu. Kuishiwa divai sio kitu. Yuko Bwana aliye juu ya divai, yuko Bwana aliye juu ya uumbaji wake, yuko Bwana aliye juu ya nguvu za wanadamu, yuko Bwana aliye juu ya mawazo yetu. Anawaambia wale watumishi, chochote atakachowaambia fanyeni. Alijua atasema kitu na muujiza utatokea. Na ndio tunasikia yale mabalasi 6 ya maji yalijazwa, na baadaye yale maji yote yakageuka kuwa divai, na hata yule mkuu wa meza akashangaa, akasema, imekuwaje umetunza hii mpaka mwishoni? Yesu anapogusa kitu na kutengeneza na kubadilisha, kinakuwa bora zaidi. Nataka nikwambie yale mambo yaliyoharibika kwenye maisha yako, kwenye maisha ya watoto wako, kwenye maisha ya ndoa yako, ya mume wako, ya mke wako, ya majirani zako kule kazini, yuko mtengenezaji, yuko anayebadilisha mambo machungu yakawa mazuri, mambo mabaya yakawa mema. Ndiyo mambo yaliyovurugika yakaweza kutengemaa tena, mambo yaliyochanika chanika yakashoneka vizuri. Ndiyo huyo Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya, haleluya, sema amen kubwa. Nataka niseme maneno mengine ya mwisho kabla sijaomba na wewe katika kipindi hiki. Nakumbuka maneno ya Zaburi, na nafikiri nimalize kwa maneno haya ya Zaburi. Hapana, nitakuongeza mstari mwingine. Zaburi ya 23 wote tunaijua kwa kichwa, wengi wamejifunza hii Zaburi ya 23. Daudi anaongea habari ya kuwa na uhakika na ahadi za Mungu kwamba yuko pamoja naye kila mahali, kila wakati. Zaburi ya 23 nitasoma na Zaburi nyingine kama muda utaturuhusu. Zaburi ya 23 anaanza kusema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Huyu ni Bwana wa herufi kubwa, Yehova Yahwe, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana. Anasema huyu Bwana ndiye mchungaji wangu. Maana yake yuko karibu na mimi, ananiganga, ananilinda. Anasema maneno haya, kuna wakati ambapo ninafikiri nitapungukiwa, lakini nikiwa na huyu Bwana sintapungukiwa na kitu. Nataka nikwambie kwa jina la Bwana kwamba hutapungukiwa na kitu mama, hutapungukiwa na kitu baba, kwa sababu huyu Bwana atoae, huyu Bwana Jehova Yire yuko pamoja naye. Kwa Bwana itapatikana. Anasema huyu Bwana ananipeleka kwenye majani mabichi, mstari wa 2. Huyu Bwana ananipeleka kwenye maji ya utulivu. Huyu Bwana anaipa uzima, anaipa uhai, huhuisha nafsi yangu. Huyu Bwana ni kiongozi, ananiongoza katika njia za haki, lakini anasema kwa ajili ya jina lake. Sasa anasema kuna wakati ninapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, naona roho ya mauti inanijia, kukwama, kushindwa, giza, hakuna msaada, hakuna wa kunitetea. Anasema ninapopita ndani ya hilo bonde la uvuli wa mauti siogopi. Kwa nini? Anasema Bwana yuko pamoja nami. Aliyesema nitakuwa pamoja nawe siku zote yuko pamoja nawe kwenye bonde la uvuli wa mauti, yuko pamoja nawe kwenye maji ya utulivu, baraka na unono, yuko pamoja nawe kwenye majani mabichi, baraka na unono na utele. Anasema hata kama nikipita kwenye hilo bonde, yuko pamoja nawe. Anasema hata kama kukitokea watesaji, watu wanaonitesa, wanaonisema vibaya, wanaoharibu jina langu, wanaoharibu reputation yangu, wanaotaka kuniangamiza hawa maadui. Anasema hawa maadui wakitokea, wewe Bwana utaandaa meza mbele yao, watashangaa. Bwana atakutetea, Bwana atakupigania, na kisha utatazama kama yule mfalme aliyowatazama akina Abednego, Shadrach na Meshach kwenye moto, amewatupa kwenye moto uliochochewa mara 7, lakini anaangalia anasema, ninawaona wale watu hata moshi haujawagusa, moto haujawagusa, na kule ndani ya moto, ndani ya moto ninaona kuna mwingine wanne.
Na huyu ni Yesu Kristo, alikuwa ndani ya ule moto. Nataka nikwambie, ndio maana Isaya anasema hata kama ukipita kwenye maji yanayogharikisha, uko ndani ya maji yanayogharikisha, mambo ya kazini, mambo ya nyumbani, mambo ya shuleni, mambo ya kijiji, mambo ya afya yako, mambo yanakugharikisha, unaona ninazama, anasema hautaangamia kwenye hayo maji, Mungu atakuokoa. Unapopita katikati ndani ya moto kama kina Meshach, Abednego na Shadrach, anasema hata huko hutaungua. Wapendwa, ninataka nikwambie, Mungu asemi kemea moto usije karibu na mimi, kemea maji asije karibu na mimi. Anasema ingia ndani ya maji. Ukiwa uko ndani ya maji kuna neema na msaada wa Mungu. Ukiwa ndani ya moto kuna neema na msaada wa Mungu. Haleluya! Unapita kwenye moto gani? Unapita kwenye maji gani yanayokufurikisha? Umekata tamaa kiasi gani? Mkono wa Bwana utashuka ndani ya hayo maji, utashuka ndani ya huo moto, atakulinda, atakutunza, atakupigania katika jina la Yesu. Daudi anamaliza kwa kusema, hakika pamoja na kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, maadui kunitafuta, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Ndiyo, wema na fadhili, wema wa Bwana utakufuata, huruma ya Bwana itakufuata. Anasema wema na fadhili zitanifuata. Lini? Siku zote. Zote, maana yake zote. Bwana alisema nitakaa na wewe siku zote. Huyu anasema wema na fadhili utanifuata siku zote za maisha yangu. Nataka hilo leo tumaini lako leo mpendwa, ikutie moyo, ikuinue kwamba huyu Bwana amesema yuko pamoja nawe, na haya mambo mema mazuri ya baraka, ya faida, ya kukuinua, ya kukutia moyo, ndiyo ya kukutetea katikati ya adui, ya kukuokoa na mkono wa adui, yatakufuata siku zote za maisha yako. Natamani upige kelele na kusema amen kubwa hapo ulipo. Lakini anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Maanake sintatoka kwenye uwepo wa Bwana, sintatoka kwenye maisha ya kumtegemea Bwana, ya kumwamini Bwana, ya kukiri jina la Bwana. Unajua kuna Zaburi ya 27 nayo inasema maneno kama haya. Nisome tu mistari michache itakusaidia. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Anasema nimwogope nani? Anasema Bwana ni ngome. Sikiliza maneno, Bwana ni nuru, ni wokovu, ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Halafu anasema watenda mabaya waliponizunguka, wanile nyama yangu, watesaji, watesi na adui zangu walipokuja wanataka kula nyama yangu, walijikwaa na kuanguka. Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Unaweza kuendelea Zaburi hii ya 27 itakutia moyo. Nachotaka kukwambia, kuna wakati vita vinainuka kwetu, tunataka kupigana kwa ngumi zetu, kwa mateso, lipa kisasi kwa kisasi, mkomoe huyu jamaa, mlipize kisasi, mgonge. Mara nyingine tunawagonga kwa maombi, Bwana mpige, Bwana mgonge, Bwana sijui mletee ajali, Bwana mfukuze kazi, ili ajue kwamba yuko Mungu. Huyo jamaa hasemi hicho kitu, anasema yuko Bwana mpiganaji wangu, huyu Bwana ananitetea mimi, ananipa baraka mimi, ulinzi mimi. Hapigi hao watu. Kazi yangu sio kuwapiga na kuwavunja miguu na kusema na bado watakiona cha moto. Hapana, Bwana ananipigania mimi, na nachojua wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wa mwisho nataka nikupe mstari mmoja tu utakusaidia katika maisha yako. Huu ninaupenda sana, umeandikwa katika Zaburi ya 32. Huu mstari nimewapa watu wengi sana, kwa sababu kwa kweli ni mstari ambao umenisaidia sana katika maisha yangu. Ni mstari wa ahadi ambao Mungu anatupa kama ahadi. Anasema hivi kuonyesha kwamba uwepo wake uko pamoja nasi. Anasema nitakufundisha. Bwana anasema nitakufundisha, mimi nitakuwa mwalimu wako, nitakufundisha. Jambo la pili, nitakuonyesha njia, kwa sababu hatujui tunapoenda. Uwepo wa Mungu, Roho wa Mungu atatuonyesha njia, ni njia gani ya kupita, na yeye atatuonyesha. Jambo la tatu, nitakushauri. Yeye ni kansela wetu, atatushauri. Na jambo la mwisho anasema jicho langu likikutazama, maana yake uwepo wangu utakwenda nawe siku zote za maisha yako. Leo nataka nikutie moyo mpendwa msikilizaji, Ni kitu gani kinachokuletea giza, kinachokuonyesha umekwama, umeshindwa, haiwezekani tena? Je, ni vitu? Ni watu? Nataka nikwambie, Mungu anasema atakuwa pamoja nasi. Kumbuka katika kitabu cha Agano la Kale, Agano Jipya, anajiita Imanueli. Alisema Yesu Kristo jina lake ataitwa Imanueli, na Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Katika Yohana 15 anasema yeye ni mzabibu wa kweli, sisi ni matawi, tunakaa ndani yake. Kwa hiyo Imanueli sio Mungu pamoja nasi tu, bali ni Mungu ndani yetu. Huyu Mungu ndani yetu na pamoja nasi amesema atakuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Usiogope tena, usifadhaike tena, usitoroke tena, usikate tamaa tena. Endelea mbele kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Piga kelele, sema amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye amesikiliza huu ujumbe. Naomba ujumbe huu mtie nguvu, aendelee mbele, asirudi nyuma, asikate tamaa, asiogope aliyoinuka mbele yake, asiogope watu, asiogope vitu, ajue ahadi zako ni kweli na neno lako limesimama kwamba uko pamoja naye siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Haleluya. Amen. Pokea baraka ya Bwana wewe unayemtegemea Bwana Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Ile amani inayopita akili zetu na fahamu zetu iwe ndani yako sasa na siku zote za maisha yako. Na sasa nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Nirudie tena kukwambia raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen.